Karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza sauce tamu sana kwa ajili ya kulia samaki. Hii ni sauce ya samaki tamu tamu sana. Kama huja subscribe, please naomba subscribe. Kama ni returning subscriber, ninashukuru sana, and let's get straight into the video. Kwanza kabisa utachukua frying pan yako au sufuria, utaweka katika jiko lako, alafu utaweka mafuta. Mimi nilitumia mafuta yale ambayo nimekaangia samaki, kwa hiyo yatakuwa na flavor zaidi, kwa hiyo ni vizuri zaidi. Kama unayo mafuta yale ya samaki ambayo umekaangia, tumia hayo. Kama hauna, unaweza ukatumia mafuta yako fresh kabisa. Baada ya hapo sasa utaweka kitunguu chako, kitunguu maji pamoja na kitunguu kile cha kijani. Please, ingredients zote nitazilist kwenye description box below, naomba muangalie ili uweze kujua unahitaji kitu gani kwa ajili ya kupika sauce yako. Kwa hiyo nitaweka ingredients zote na mahitaji yote katika description box below, naomba muangalie. Utaweka vitunguu vyako, ukishaweka vitunguu vyako utaanza kuvikoroga. Kitunguu chako kikishalainika utaweka carrot na hoho zako, na karoti zangu mimi nilizikata kwa stripes ndefu. Na pia vitunguu vyangu nilivikata vikubwa, vitunguu vyangu vya zambarau, kitunguu maji, alafu vitunguu vingine nivikata vidogo vidogo kama mnavyoona hapo. Baada ya kuweka sasa na wenyewe utakoroga koroga, usiache ikaungua. Na venyewe vikishalainika sasa nitaweka kijiko kimoja kidogo cha ginger and garlic paste. Kama hujui kutengeneza ginger and garlic paste, kuna video hapo chini, naomba uangalie ili uweze kujua jinsi ya kuitengeneza ginger and garlic paste iweze kurahisishia katika kupika kwako, na pia inaweza kukaa muda mrefu kwenye fridge. Baada ya hapo utakoroga koroga mpaka pale utakapoanza kusikia harufu nzuri inayotoka kwenye kitunguu saumu pamoja na tangawizi yako. Baada sasa ya hizi vegetables zako kulainika, utachukua sasa tomato yako, utaiweka nyanya yako vizuri. Mimi niweka vijiko viwili na nusu. Sasa katika kutengeneza hii sauce, mimi nilikuwa natengeneza sauce ya watu wawili. Kwa kama unatengeneza zaidi ya watu wawili, utatengeneza nyingi zaidi. Baada ya kuweka nyanya yako sasa utakoroga vizuri vizuri kabisa. Kisha changanyika kabisa, utaanza kuweka sasa zile spices. Spices utakazoweka ni fish masala. Baada ya kuweka fish masala utaweka paprika, alafu utaweka binzari nyembamba, na wenyewe nimeweka kijiko kimoja kidogo kila spice. Kwa hiyo ni binzari nyembamba, fish masala pamoja na paprika. Baada hapo utakoroga vizuri kabisa, alafu utawekea chumvi yako. Ukishawekea chumvi yako utaifunikia kama dakika 2, then utarudi kwa ajili ya kuwekea yale maji yako ya samaki ambayo ulikuwa ulivyo marinate samaki, ule mchuzi uliobakia baada ya kukaanga samaki zako, ndio hayo maji utakuja kuyaweka. Baada ya dakika 2 sasa utaifunua, alafu utaweka yale maji yako ya samaki. Ukishaweka maji yako ya samaki, yale maji ya samaki yataongeza flavor zaidi kwenye hii samaki yako. Maji yangu yalikuwa ni madogo sana tu. Kwa hiyo nikishaweka maji yangu nitakoroga vizuri, nitaacha na yenyewe sasa iive moto mdogo kabisa kwa muda wa dakika 5. Baada ya hapo sosi yako inakuwa iko tayari. Sosi yako ikishakuwa tayari sasa utaweka giligilani au dania. Ukishaweka giligilani au dania utahakikisha kwamba umezima jiko lako. Hii inaongeza tu flavor zaidi kwenye hii sauce. Baada ya hapo sauce iko tayari. Hii sauce ni tamu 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 sana. Unaweza ukailia na samaki wako pamoja na ugali au wali au vitafunwa tofauti tofauti. Kama mnavyoona nilikuwa nimekaanga samaki wangu pembeni, nikalia pamoja na hii sauce. Jamani ni tamu tamu sana. Unaweza kutengeneza hii sauce pia kwa ajili labda ya nyama, lakini kwenye nyama utaweka viungo tofauti kidogo. Kama mngependa niwaonyeshe jinsi ya kutengeneza hii sauce kwa ajili ya nyama au kuku, pia mnaweza mkaniambia kwenye comments down below. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia msisahau kushare, inasaidia sana kusupport channel yangu. Nashukuru sana kama umeangalia video hii mpaka hapa. Nashukuru sana. Msisahau pia kunifollow Instagram, natumia the same name Miss Masao. See you next time. Bye bye.